Je, mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MWIJAKU DC kama DC ameweza bwana kushusha ujumbe hapa mrefu kwelikweli, ambako tunafahamu siku ya leo kiukweli tumeweza kupatwa na pigo zito la kuondokewa na msanii wetu pendwa kabisa Maunda Zorro. Huyu ni mtoto wa Zahiri Zorro, mdogo wake na Banana Zorro. Nadhani watu watakuwa wanamfahamu sana. Sasa huyu mdada amepata ajali kwa maelezo bwana ambayo yapo kutoka vyanzo tofauti tofauti vya habari, ni amepata ajali, ni ajali ya gari. Naona hapa Gradi ambaye ni katibu wa Umbea, yeye amekuja na kuposti hapo bwana picha tofauti tofauti ambazo zinaonyesha ajali hiyo jinsi ambavyo ilikuwa. Alafu anakuja na kusema kwamba kuna muda unaweza ukaogopa hata kuendesha gari yako, lakini kifo kinaweza kukukuta hata usingizini au bafuni unaoga. Watu wengi walipenda mziki wa Maunda Zorro na wengine wakatamani hata kukaa naye nusu saa wakapiga naye story, lakini leo Maunda Zorro kapotea ghafla bila hata kusema kwaherini kwa familia yake. Hasa kwamba hili ni somo haki, hasa kwamba tunatembea na kifo. Anasema kwamba tusimsahau Mungu jamani. So huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika katibu wa Umbea. Lakini MWIJAKU bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba yeye ameposti katika akaunti yake Instagram picha ya Maunda Zorro, alafu nakuja na kusema kwamba nenda mama. Amesema nenda mama upumzike kwa amani Maunda Zahiri Zorro. Hasa vijana wengi walihitaji mno huduma yako ili ndoto zao kusurvive. Vijana wengi tulihitaji mafundisho yako ili kuwa na hekima na maamuzi sahihi katika nyanja za mahusiano, uchumba pamoja na malezi. Umevipiga vita vilivyo vizuri. Anasema mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Tangulia mama, tutaonana tena. Akaweka emoji za kulia. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika MWIJAKU kupitia akaunti yake ya Instagram. Huyu hapa naona akaja akasema Maunda. Huyu hapa anajiita Lulu Official anasema kwamba Maunda alilewa jana wote kwamba alilewa sana jana, tulikuwa wote usiku. Okay. Hebu acha nione hapa watu wanasema nini baada ya huyu Lulu Official kuwa amesema Maunda alilewa jana. Sasa kwamba wahi msibani kama mlikuwa wote jana usiku. Sasa kwamba hii ndo shida ya Tanzania, mnasubiri mpaka mtu afariki ndo kuanza kusifia hadi kupitiliza. Unaona, umeingia sasa kwamba maki hapo kwanza ni cheke. Walikuwa kimya alivyokuwa hai, hata walikuwa hawamzungumzii. Leo sijui nini binadamu bwana, sisi Mungu atusamee bure. Kwa sababu kwamba sasa ulitaka amuongelee kwa mabaya, hebu jitambue basi kwamba mtu akisha kata kauli basi hutakiwi kuongelea kwa mabaya. Wesi, hapana jamani. So huyu hapa mwingine akaja akasema jamani, nimeumia sana, nampenda sana huyu mdada. Huyu mwingine akasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sasa kwamba pumzika kwa amani. Mwingine sasa kwamba da, rest in peace I say, Mungu amlaze mahali pema. Huyu mwingine akaja akasema jamani, kifo ni fumbo na ni funzo pia, kwamba kifo ni funzo, ni kwamba kifo ni fumbo, lakini anadai kwamba na ni funzo pia. Huyu mwingine anasema kwamba rest in peace Maunda Zorro. Huyu anasema kwamba da, kweli kabisa, sitaki kuamini, Mungu ampokee jamani, so sad news. Anasema Mungu awatie nguvu familia kwa ujumla. Mungu awatie nguvu familia yake kwa ujumla. Kwa sababu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah ampe kauli thabiti inshallah. Kwa sababu kwamba poleni sana familia ya Maunda Zorro. Kwa sababu kwamba Mungu wangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu kwamba kwa Waislamu Mtume Muhammad amesema kuwa inatosha umauti kuwa somo kwa wanaobaki hai, kama ulivyosema hapo ndugu.
Kifo tunatembea nacho na kinaweza kutupata popote na wakati wowote bila hata kuwaaga wapendwa zetu, kama ilivyo kwa mdogo wetu Maunda Zorro. Anasema turejee kwa Mola wetu kwa kutenda yaliyo mema. Amen. Naona. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ni kweli tunatembea na kifo mikononi mwetu. Sasa kwamba da inalirai wa inarera June. Kwa sasa kwamba poleni sana ndugu zetu kwa msiba. Kwa sasa kwamba Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Kwa sasa kwamba inalirai wa inalirai rajiun. Kifo ni fumbo. Kifo ni kama maji, kila mtu lazima atayanywa. Kwa sasa kwamba da hii habari usiku wa saa 7 niliona WhatsApp mtu aliniambia kuhusu kwamba kuhusu hiki kifo. Anasema sikutaka hata kuamini. Mwingine anasema kwamba hakika dunia ni mapito. Kwa sababu kwamba do rest in peace Maunda. Kwa sababu kwamba ila ajali Tanzania zimezidi sana jamani du. Kwa sababu kwamba kifo ni fumbo, hakika hutokea dakika, sekunde na wakati wowote, ni Mungu tu ndo anayejua. Mwingine anasema kwamba nikifikaga hapa kiukweli waga na wazo watoto tunaowaacha tu. Rest in peace Maunda Zorro. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa, tena tuache na dharau na kujitamba, nitakuroga, unaniloga sasa hivi nakufa na wewe unafuata nyuma yangu baada ya muda mfupi. Tuache hayo majivuno. Wewe sasa kwamba ni kweli kabisa, tuombe Mungu na sisi ni wa kuuawa. Okay. Mwingine akaja akasema rest in peace my sister. Sasa kwamba da kwa kweli sitaki kuamini, pumzika kwa amani Maunda. Mwingine sasa kwamba du, I say imenisikitisha sana hakika da. Kwa sasa kwamba nyota yake imezima, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine akaja akasema kwamba jamani, pole sana ndugu jamaa na marafiki kwa kutanguliwa na mpendo wenu na tasnia ya muziki pamoja na mashabiki zake, inauma sana, ila hatuna cha kufanya zaidi ya kumwombea mema huko aliko, na sisi tuko nyuma yake. E Mwenyezi Mungu, naomba tupe mwisho mwema. Akaja akasema kwamba jamani, mvaage pia mikanda wakati tunaendesha magari please jamani, msishike simu never. Mungu wangu jamani. Anasema kwamba mvae mikanda nyie watoto please, msipokee simu kama mnaendesha gari yenu. Anasema kwamba please jamani, na walio kwa magari yenu mvae pia mikanda please, nyie watoto ni hatari mno. Okay. Comment yako hapo chini nasi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.